Hello, mambo zenu. Leo niko na topic kidogo ya kufurahisha. Jana nilikuwa na mgonjwa wangu ambaye alinifurahisha tukacheka kwa muda kitambo cha kuendelea na matibabu yetu. Tafadhali kabla sijaendelea usisahau kusubscribe na kulike hii video ili iwafikie watu wengi sana. Mgonjwa wangu wa jana alikuja na ugonjwa fulani, akawa ananielezea namna ule ugonjwa alivyokuwa nao na kabla hajautambua alikuwa ni ugonjwa gani, vile society ilikuwa inamchukulia. Unajua kwenye society zetu mtu akiwa mwepesi wa kufanya jambo, yani akiwa yuko mbioni mbioni hajatulia na nini, utasikia kimbelembele huyo kimbelembele naye kimbelembele, akisikia wataka kufanya jambo mimi nitafanya, akisikia sijui nini mimi nitaenda, yani yuko hivyo. Alafu kisha anakuwa mwepesi wa kukasirika, ambiwi jambo yule, utausimwambie mwacheni kimbelembele, lakini msimkanye, manake ukimwambia atakasirika, yukasirika haraka. Mtu akipungua mwili, manake huu ugonjwa huu wafanya mtu pia yuwapungua mwili. Mwili ukipungua kwa sana utasikia mtu ana ukimwi yule ana ukimwi, ukimwi. Na pia mtu akiwa, yani ugonjwa huu uweza ukamfanya mtu akanenepa ama akawa mzembe, yani mvivu, hawezi kufanya kitu. Utasikia lile nalo jivivu, halitaki kufanya hiki wala hiki, atakalale tu yeye, mwangalie vile alivyotepereka na nini na nini, alimradi such things, ushaona. So mgonjwa jana akaja, lakini yake ilikuwa ni ile ya kwa, yani alisema alikuja akapungua mwili akakonda kweli, na akawa yuko yani jambo dogo yakasirika, alikuwa mwepesi, yani yeye wazungumza kwa haraka haraka, hangoji mtu kuzungumza na nini, basi kawa pia yeye ndo katika wale watu wanaoitwa kimbelembele na nini. Alimradi huu ni ugonjwa unaosababishwa na kiungo kilichoko kwenye shingo hapa kwa mbele, kinaitwa goita, kinaitwa thyroid, ambao kinasababisha ugonjwa unaoitwa goita. Huu ugonjwa huu wa goita unakuwa ni ugonjwa ambao unaletwa na mapungufu ya minerali kadhaa, minerali inayoitwa iodini, na hii iodini inakuwa inapatikana katika samaki, ushaona, ama vyakula vya baharini vile, aina ya samaki yani tofauti. Vile vile kuna chumvi ambazo pia huwa zimetiwa hii iodini, utaona zimeandikwa iodized salt, basi huwa zinasaidia. Sasa ujue upungufu wa iodini unaweza kusababisha magonjwa haya, na si magonjwa ya kuchekwa vile ninavyofurahika na mimi nafurahika ile ya kuwa sisi ni wepesi wa kuwaita watu majina na nini na nini, kimbelembele na nini, kumbe mtu ana ugonjwa mkubwa sana ambao kweli unamwathiri kwenye maisha yake, manake inakuwa hawi, yani si mwepesi ama si kimbelembele kwa sababu ya kuwa anapenda ama ndio karakta yake, lakini inakuwa ni ugonjwa, na si mzembe kwa sababu ya kuwa ni mvivu ama nini, lakini kwa sababu ya kuwa ugonjwa, yani ule upungufu wa iodini unamfanya anakuwa hivyo. Kwa hivyo kama wewe ni mmoja wa wale ambao uko na itilafu kama hizo, unajikuta wewe mwepesi wa kukasirika, wewe yani ni mtu unaongea, humpi mtu nafasi ya kuzungumza, ni mtu mwenye unajituma haraka haraka, hata ukisikia jambo ambalo pengine hata alikuwa afanye mtoto ukajishtukizia wataka kulifanya wewe na nini na nini, kwenda wapi mahali nini, kwenda marikiti ni wapi, mimi nakujua tende nitakupeleka nini nani, yani unakuwa mwepesi wa kufanya fanya mambo, na pia unajikuta unadhoofika, mwili unapungua kwa kiasi kikubwa. Basi inafaa uende hospitali ili kupimwa, na kama umeathirika na ugonjwa huo upate matibabu. Na vile vile kama wajiona wewe ni mzembe wa kufanya jambo, mvivu mvivu, na mwili unaongezeka na kuongezeka, yani unajisikia unachoka muda kwa muda, ndio vile vile katika hali ya kutoa majasho, yani alimradi wewe upo tu vile. Naona pia ni vizuri kwenda ukapimwa, ukaangaliwa kama pia wewe umeathirika, ukapata matibabu. Na wengine unakuta mtu macho yake haya yanakaa kama yanataka kutoka, yanataka kuanguka, yani kila kukicha yanazidi kutoka nje, inakuwa yani kama jicho linakoboka kutoka ndani linakuja nje, linataka kuanguka. Pia hiyo ni dalili moja ya ugonjwa kama huu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tafadhali muilike hii video, vile vile muisambaze na pia musubscribe kama haujasubscribe, ili kunipa moyo na kuendelea kuieneza hii video iwafikie wengi. Asante, nice time.